Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu kwenye kipindi Alua, kipindi azizi, kipindi cha dibaji za maisha, huku nikijaribu kudadavua lugha ashrafu ya Kiswahili. Makala haya ya dibaji za maisha yanaletwa kwako na mie mpenda Swahili Joseph Chengo. Na katika dibaji za maisha wiki hii tunaangazia dibaji mbili tu. Ya kwanza ni mcha maago hanyeli, huenda akauya papo. Hii ina maana gani katika maisha ya binadamu? Kwamba unapokuwa mahali hupaswi kupaharibu, hupaswi kupatukana. Kwa sababu gani? Huenda baadaye ukarudi hapo, kwani maisha ya binadamu ni mzunguko tu, aina fulani ya duara, kwani siku zote dunia duara, dunia gunia, unapoichezea itakumeza. Kwa hivyo unapokuwa mahali hupaswi kupaharibu, kwani huenda ukauya papo hapo. Na katika dibaji ya pili wiki hii ni kwamba kesho yako imo ndani ya leo yako. Hii ina maana gani? Kwamba jaribu kuboresha kesho yako kwa kutumia leo yako vizuri, kwa sababu siku zote unapotengeneza siku yako ya leo ikuwe nzuri, ina maana gani? Ina maana kuwa kesho yako itakuwa bora zaidi. Siku zote katika maisha ya binadamu, ubora wa mtu umo ndani ya mtu huyo mwenyewe, na pia ubure wa mtu umo ndani ya mtu huyo huyo. Kwa hivyo siku zote mwanadamu na maisha yake ni kwamba mcha maago hanyeli, huenda ukauya papo hapo na ukapata masaibu, ukapata ndaro na changamoto tele na tele. Na pia siku zote kesho yako imo ndani ya leo yako. Na hapo ndipo natia nanga makala ya wiki hii ya Dibaji za Maisha, na nitakuwa hapa zaidi kesho ama wiki lijalo tuangazie zaidi udadavuzi wa lugha pamoja na dibaji za maisha. Ni hayo tu kwa sasa. Nimekuwa wako mpenda Swahili Joseph Chengo. Kwa heri.